Yes, kama kawa mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Brands TZA. Of course nipo na story ambayo inawahusu Harmonize pamoja na Kajala bana, wapenzi hawa ambapo wamekuwa kwenye mahusiano muda kidogo toka wamerudiana na michongo inaenda vizuri kabisa. Tunaona the way ambavyo wanafanya kwa sasa. Kajala anasimama kama meneja na Harmonize anasimama kama msanii, lakini pia ukiachana tu na michongo kama hiyo, ni wapenzi ambao wanaishi fresh kabisa kwa sasa, na tunaona siku hizi mtoto wa Harmonize wa kambo Paula amekuwa akisapoti sana hata muziki wa Harmonize, na kwa sasa ana double release ya ngoma ambazo zipo na ameshaziachia kwenye upande wa Boomplay, lakini baadaye atakuja nazo katika mitandao mingine ya kusambaza muziki. Nazungumzia hapa Ameloa pamoja na ngoma ambayo inaitwa Nitaubeba, moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa kali sana, si ndio? Sasa nikimzungumzia Kajala bana, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akisupport vitu vya Harmonize as I told you, lakini pia amekuwa akiweka mambo mengi sana kuhusiana na mapenzi yao, picha ambazo zikiwaonyesha akiwa sehemu tofauti tofauti pamoja na upande wa gym. Sasa siku ya leo bana, Kajala kupitia kwenye Insta story pale bana ameposti meme, wanaziita meme hizi, na kwenye meme pale pameandikwa kwamba kwa jinsi ninavyompenda sio dini tu, hata kabila nitabadilisha. Umeona? Sasa hii imetafsiriwa kwamba alichokuwa kikizungumzia pale ni kwamba kwa jinsi anavyompenda mpenzi wake Harmonize sio dini tu, ila hata kabila atabadilisha. Tunafahamu Harmonize ni Muislamu, lakini pia kwa upande wa Kajala ni Mkristo, na tunaonaga kabisa kila siku za Jumapili huwa anaposti kwamba ameenda kanisani na issue kama hizo, lakini kwa Harmonize yeye ni Muislamu bana, as I told you. Sasa anachozungumzia hapa sio dini tu, hata kabila atabadilisha. Sasa hii huenda ikamfanya Kajala akabadilisha hata pia na kabila, kwa sababu tunafahamu Kajala ni Msukuma na kwa upande wa Harmonize ni Makonde bana, kutokea kule kusini Mtwara, si ndio? Sasa iko hivyo bana, hicho ndicho ambacho Kajala amekiweka pale kwenye Insta story. Sasa ukidescribe vizuri hiyo posti au meme kwa jina jingine kwamba sio dini tu, hata kabila atabadilisha, kwamba tutegemee bana dini itabadilika kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, lakini pia tutegemee kumuona Kajala akizungumza Kimakonde kutokea kule Mtwara. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Mama P. Sasa kwenye posti hiyo hiyo kuna mtu amemtagi pale anaitwa Little Mama P na akasema kwamba ujue mimi ni Makonde, yani kama anamtania mtu huyo ambaye amemtagi pale na ameweka pale emoji za kucheka. Ni Kajala huyo kazungumzia mchongo huo. Sasa huenda akawa serious kweli, atabadilisha dini kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, lakini pia kutoka kwenye Usukuma, anazungumzia kabila, kwenda kwenye Umakonde kutokea kule Mtwara. Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na mchongo huu ambao Mama P ameuandika pale ama ameweka ile meme kupitia kwenye Insta story pale. Mimi naitwa Brands TZDA, nimekuletea story hii. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia air fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.